Naitwa Pastor Roda Pungu toka Msembe Church of God.
Haya, I will read the scripture. Nitaanza. But the truth is that Christ has been raised from death as the guarantee that those who sleep in death will also be raised. For just as death came by means of a man, in the same way, the raising from death comes by means of a man. For Adam, in the same way, all will be raised to life because of their union with Christ. But each one will be raised in the right order. Christ first of all, then at the time of his coming, those who belong to him. Then the end will come. Christ will overcome all scriptural rulers, as spiritual rulers, authorities, and powers, and will hand over the kingdom to God the Father. For Christ must rule until God defeats all enemies and puts them under his feet. The last enemy to be defeated will be death. For the scripture says, God put all things under his feet. It is clear, of course, that the words all things do not include God himself, who puts all things under Christ. But when all things have been placed under Christ's rule, then he himself, the Son, will place himself under God, who placed all things under him, and God will rule completely over all. Now, what about those people who are baptized for the dead? What do they hope to accomplish? If it is true, as some claim, that the dead are not raised to life, why are those people being baptized for the dead? And as for us, why would we run the risk of danger every hour? My brothers and sisters, I face death every day. The pride I have in you, in our life, in union with Christ Jesus, our Lord, makes me declare this. If I have, as it were, fought while this here in Ephesus simply from human motives, what have I gained? But if the dead are not raised to life, then as the saying goes, let us eat and drink, for tomorrow we will die. Do not be fooled. Bad companies ruin good character. Come back to your right senses and stop your sinful ways. I declare to you, to your shame, that some of you do not know God. Someone will ask, how can the dead be raised to life? What kind of body will they have? You fool, when you sow a seed in the ground, it does not sprout to life unless it dies. And what you sow is a bare seed, perhaps a grain of wheat or some other grain, not the full-bodied plant that will later grow up. God provides that seed with the body be he wishes. He gives each seed its own proper body. And the flesh of living beings is not all the same kind of flesh. Human beings have one kind of flesh, animals another, birds another, and fish another. And there are heavenly bodies and earthly bodies. The body that belongs to heavenly bodies is different from the beauty that belongs to earthly bodies. The sun has its own beauty, the moon another beauty, and the stars a different beauty. And even among stars, there are different kinds of beauty.
Ndivyo ilivyo kuhusu ufufuo wa wafu. Kama vile mbegu, mwili huzikwa ardhini ukiwa katika hali ya kuharibika, lakini Hufufuliwa katika hali ya kutoharibika. Huzikwa katika hali duni, hufufuliwa katika hali utukufu. Huzikwa katika hali dhaifu, hufufuliwa ukiwa wenye nguvu. Unapozikwa ni mwili wa kawaida, unapofufuliwa ni mwili wa kiroho. Kuna mwili wa kawaida na katika kutokuwa na mwili wa kiroho. Maana maandiko yasema, mtu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe mwema uhai, lakini Adamu wa mwisho ni roho awapaye watu uhai. Lakini unapotanguliwa kwako si ule mwili wa kiroho, ila ule mwili ni wa kawaida. Kuhusu ule mwili ni wa kiroho. Adamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, alitoka ardhini. Mtu wa pili alitoka mbinguni. Wote walio wa dunia wako kama huyo mtu aliyeumbwa kwa udongo. Wale walio wa mbinguni wako kama yule aliyetoka mbinguni. Kama vile ilivyofanana yule aliyeumbwa kwa udongo, vivyo hivyo tutafanana na huyo aliyetoka mbinguni. Basi ndugu, nasema hivi, kile kilichofanywa kwa mwili na damu haviwezi kushirikiana kwa ufalme wa Mungu. Na chenye ufalme na chenyewe huharibika hauwezi kuwa na hali ya kutoharibika. Sikilizeni na waambieni siri. Sisi hutokana sote na sisi hatutakufa sote, ila sote tutageuzwa wakati wa mbiu ya mwisho kwa nukta moja, kufumba na kufumbua. Maana tarumbeta ya mwisho itakapolia, wafu tutafufuliwa katika hali ya kutoweza kufa tena, na sisi sote tutageuzwa. Maana ni lazima kila kitakacho kuvikwa hali ya kutoharibika. Mwili huweza kufa ujivalia hali kutokufa. Basi mwili huu wenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutoharibika, na kile chenye kifo kitakapo hali ya kutokufa, hapo ndipo itakapotimia lile neno lililoandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kutimiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini Bwana wetu Yesu, lakini tumshukuru Mungu anayepatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti. Endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mliofanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure. Na Bwana bariki maandiko.
Amen. Asante sana, tunaweza kuketi kwa muda mchache. Amen. Asante sana kwa hiyo maandiko ambayo imezungumzwa. Hayo maandiko hayajaenda kwa mfu, hayo maandiko yameenda kwa aliye hai. Ndio maana nilikwambia kwamba usimame, tuheshimu maandiko. Hayajaenda kwa aliyekufa, Kwa aliye hai. Amen. Tunataka tuingie katika kipindi tunaenda kufika mwisho. Tunataka tuingie katika kipindi ambacho mimi sina nguvu ya kuweza kukifanya, maana kama Deliverance Church tuko na tabia ama tamaduni yetu ni kwamba aliyekufa ama aliyelala anaitwa Sylvia. Na Sylvia Idoshi mimi sijawahi muona, nimemuona amelala. Aliyemuona ni baba yake wa kiroho, sisi huita hivyo baba wa kiroho.